Matano ya dhambi. Madhara matano ya dhambi. Kuna madhara mengi ya dhambi, na dhambi ni jambo ambalo limefumbiwa macho, limefichwa fichwa, limefunikwa funikwa, limepewa maneno ya kistaarabu ili lisikwaze watu au lisitishe watu. Lakini kama maandiko yameonya juu ya dhambi, kama yameonya watu kabla hajaokoka, kama yameonya watu baada ya kuokoka, kama Yesu Kristo mwenyewe alizungumza juu ya dhambi, maonyo yake, hatuna budi mahali hapa kuambia watu kile neno la Mungu linasema. Bwana asifiwe sana. Utakuja mahali hapa nitakutia moyo mara nyingine. Utakuja mahali hapa nitakushauri mara nyingine. Utakuja mahali hapa nitakutamkia baraka mara nyingine. Lakini mara nyingine lazima nikuonye, nikufundishe juu ya maonyo ya Mungu katika maisha yako, mambo ambayo unatakiwa kuyaangalia sana. Moja kati ya jambo lililopuuziwa katika kanisa kwa kisingizio cha neema, na nimewahi kusikia mafundisho kabisa kwamba mtu akishaokoka ya kale yote yamepita, ya kale yote yamepita, ndio. Na kwa kisingizio cha neema watu wametiwa moyo kuendelea katika vitu ambavyo roho zao zinawashuhudia ni kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko letu leo liko katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Kama kuna somo umepaswa kunisikiliza maisha yako yote ni hili la leo. Nataka uwe makini kabisa leo. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 unazungumza kitu cha ajabu sana, cha ajabu sana ambacho ukipita tu hivi hivi unaweza usikielewe vizuri mpaka nikuelekeze mahali hapa siku ya leo. Mathayo 1:21 inasema hivi, au tuanze upate kuelewa jambo hili. Tuanzie mstari wa 18. Linasisitiza au linalenga mstari wa 21, lakini kwa ajili ya uelewa tuanze mstari wa 28. Maandiko matakatifu yanasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, mtu wa nini? Mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 21 unasema, naye atazaa mwana. Unasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Atawaokoa na nini? Atawaokoa na nini? Kuja kwa Yesu duniani na nguvu zake zote na utukufu wake wote na heshima yake yote na ukuu wake wote, alikuja duniani ili kuokoa watu na dhambi zao. Ndio sababu ya Yesu kuja duniani. Kusingekuwa na sababu ya dhambi, Yesu asingekuja duniani. Na nadhani mpaka sasa hivi kwa muda wote umekuwa kanisani, unafahamu Yesu alivyokuwa mkubwa. Yesu ni sawa na Mungu. Nilikuwa nafundisha watu katika mfungo wa mwezi wa 6 juu ya Utatu Mtakatifu, na nikasema hivi, uungu wa Mungu akili ya binadamu haiwezi ikauelewa kamili. Akili yako haiwezi ikamuelewa Mungu katika ukamilifu wake, haiwezekani. Ndiyo maana utashangaa Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, ni Mungu na ni Roho wa Kristo. Ni kitu ambacho kichwani huwezi kukielewa, lakini ndivyo kilivyo. Yesu, angalia kitabu cha Wafilipi sura ya 2. Nikuonyeshe kwa habari za Yesu kidogo. Wafilipi sura ya 2. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Maandiko yanasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Alikuwa yu nini? Yeye mwanzo unaoongelewa hapa ni mwanzo kabla hajazaliwa duniani alikuwepo. Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, Yesu alikuwepo. Ndio maana anasema, anawaambia Wayahudi, kabla Ibrahimu hajakuwako mimi nilikuwepo. Mwanzo huo ndio unaongelewa. Mstari wa 6 anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Hakuona kuwa kule kuwa sawa na nani? Yesu sio tu mwana wa Mungu, Yesu ni sawa na Mungu.
Amen.
Ndio maana hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Alikuwa anajua mimi ni sawa. Ukitaka ujue Mungu anahusika husiana vipi na wanadamu, angalia maisha ya Yesu. Ukimuona Yesu umemuona Mungu.
Amen.
Ukiwa ndani ya Kristo umekuwa ndani ya Mungu.
Amen.
Mungu ni Mungu, anaweza akafanya chochote, anaweza akaja kama panya na huna cha kumfanya kwa sababu yeye ni.
Mungu. Amina.
Anaweza akaja kama binadamu. Alipotaka kuwaokoa wanadamu, hakutaka kuwaokolea mbinguni. Alikuja kukaa katikati ya wanadamu, ajaribiwe kama wanadamu, apitie wanadamu wanayoyapitia, ashinde ili amuokoe nani?
Amen.
Mwanadamu. Ukiambiwa alikuwa sawa na Mungu, manake alikuwa na utukufu sawa na Mungu, alikuwa na heshima sawa na Mungu, alikuwa na nguvu sawa na Mungu, alikuwa pamoja na Mungu. Lakini alipokuja duniani hakuja ili watu wawe matajiri, hakuja tu ili watu waponywe magonjwa yao, hakuja ili watu watoke kwenye umaskini, hakuja ili watu waache kulia. Alikuja ili kuwaokoa watu wake na nini? Na dhambi zao. Ndio maana Yesu alikuja akaacha utukufu wake, hakuona ile kuwa sawa na Mungu kama ni kitu cha kushikamana nacho, akakiacha. Maandiko yanasema akavaa mwili. Mstari wa 7 wa Filipi 2 mstari wa 7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Alikuwa na utukufu, akajifanya hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Mungu kunyenyekea mpaka mauti, tayari huo ni muujiza mkubwa sana.
Amen.
Akubali Mungu aliyewapa watu uzima, akubali kuuliwa na watu aliyewapa uzima. Wewe na mwanao hamna umbali sana na Yesu na wanadamu. Umbali kati ya wewe na kitukuu, kineng'ena, kinembwe, sijui kinembweneka, kile yule mtoto wa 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 mtoto wako, umbali kutoka wewe na huyo haulingani hata kiduchu na umbali kutoka Yesu na mwanadamu, kwa heshima na kwa utukufu.
Amina.
Sasa umewahi kutukanwa na mwanao? Haujawahi. Haujui. Mimi sijawahi, lakini nina imagine inauma kiasi gani.
Amen.
Au uone maandiko yanasema atakayeinua mkono wake kumpiga mama yake au baba yake kufa na afe. Ndio maandiko yanavyosema. Ile ukisema tu baba yako wewe, mapepo ya mauti yanaanza kufanyaje? Kukufuatilia. Ndio maandiko yanasema mheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na nani? Na Bwana Mungu wako. Manake kuna mahusiano kati ya wewe kumheshimu baba yako na mama yako Na maisha yako na uhai wako hapa duniani. Ukimdharau manake unafupisha maisha yako. Unaweza ukaona namna ambavyo mtu na mama yake na baba yake kunapaswa kuwa na heshima. Heshima hiyo hailingani hata kidogo na umbali kati ya Yesu na mwanadamu.
Amen.
Sasa kama unaweza ukafikiri mwanao kukutukana au kukupiga, Yesu alinyenyekea hadi mauti.